Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na FAYVANNY pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254. Naona hawa pia na wenyewe hawana urafiki wa kuchekeana kichina.
Wana ushikaji kweli. Unajua ushikaji wa mbali kidogo unakuwaga mzuri kwa sababu hawamuonani kwanza, mnaongea tu mitandaoni, hamwezi mkafika kwamba huwezi hata kumsingizia. Unajua urafiki wa wanawake mara nyingi unakufaga kwa sababu ya maneno maneno yale. Kwa mfano kaenda katoka FAYVANNY kaenda sehemu fulani, akaenda kumsema unajua Tanasha yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu yule mwambia anampelekea Tanasha kwa sababu wanakuwa wapo sehemu moja. Kwa hiyo unajikutaga mnakuta mnachukia na urafiki unakufa, lakini kwa sababu wapo mbali, huyu hapa na post tu anakuja labda na comment amefanya kitu fulani na post, kama atakatoa ngoma FAYVANNY anampostia hivyo, yani maana yake ushikaji wao hauwezi ukafa hivi karibuni. Yani hadi ingie vitu vya ajabu sana, yani si kitokee nini kidudu kiingia hapo katikati kimchafue mmoja wapo, ndio ushikaji unaweza ukafa, lakini hivi hivi unaweza ukadumu ukiwa mbali mbali hivi.
Kweli hamna maneno maneno mengi eti.
Hamna maneno maneno yanaendelea.
Sasa FAYVANNY bwana, aisee, ila FAYVANNY bwana kaweza kuposti hii picha. Hii ni nini sasa haya? Sema tambara haya ndugu yangu.
Ile suruali kaichana chana ilikuwa ni suruali nzuri kabisa.
Sio kaichana, hii ndivyo ilivyo. Wewe mshamba.
Fashion yake. Na bana, kuna vitu vya hivyo bana. Mimi acha niwe mshamba, lakini hiyo kaichana.
Hii hajaichana ndugu yangu.
Kaitatua.
Unaambiwa hii ni fashion.
Ni fashion. Da.
Au kaitatua msemo wako.
Ndugu yangu kaitatua. Ni hapo kule kwenye mapindo kule hivi nje. Huku hivi kwenye maungio ya suruali imeachiwa kabisa.
Wanawake wataja.
Wanawake
Haya ni mambo ya ajabu.
wanaamua kununua kitu kaichana chana.
Sasa nini hiki jamani? Watu wanaulizia eti magoti mbona hana?
Na kawajibu.
Amajibu kuhusiana na magoti.
Kawajibu magoti yake.
Basi mimi mwenyewe kumbe watu wamecomment ya?
Ya, amemuulizia kuhusu magoti. Maana wewe ulivyoona tu hivyo magoti hayapo. Na wengine wameshaona magoti hayapo na yeye akawajibu.
Jamani sasa magoti hamna kabisa wanawake hawa wanene. Hizi filter hizi vipi hizi?
Anaedit mpaka inapitiliza kiwango cha lami, inaenda si kuwa kwenye standard gauge. Maana sio kwa kuedit huko sasa ndugu yangu.
Inazidi kiwango cha lami.
Cha lami inaenda kwenye standard gauge.
Naona hapa anasema outfit ni Faima Love Style.
Na ameshakuwa style.
Sasa ni stylist kwani hujui?
Okay, mimi kajuaga tu na video vixen tu.
Hamna. Mbona huyo ni stylist toka kitambo mno.
Okay.
Aishapokea mpaka matuzo tuzo.
Mimi naga tu
Aishapokea hadi tuzo huyu.
anamsifia Hamisa akanivalisha vizuri, mara yule nani Wolper nikaja unajua labda yeye chana hizo kazi.
Naona hapa shoes, naona hapa ni Faima. Huyo huyo Love Style, lakini vile vile kuna ako kibegi hicho alichokibeba hicho ni kibobag.
Bobeg.
Hapa naona coin bobag. Yaani ni begi aina mpira.
Bobeg. Ni kama mpira fulani hivi, lakini ukifungua unaweka kitu.
Ni bado ni Faima Love Style, lakini nywele hapa naona ni Darling. Anaitwa Darling Hair Tanzania. Lakini makeup ni Zuhura. Zura Beauty Makeup.
Makeup.
Sasa hawa ndo watu ambao wameweza kumshughulikia, kumpendezesha.
Kumpendezesha.
Tanasha Donna Oketch ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye yeye amekuja na kuweka vimoji fulani vya kucheka sana. Amecheka sana. Sasa huyu hapa naye anakuja kumwambia kwamba wewe naye Tanasha kwa kujipendekeza ujambo. Mimi sijasema lakini huyu ajue kwamba ni marafiki toka kitambo.
Ni marafiki. Kwa nahisi kama vile Tanasha kaja comment kwa FAYVANNY anajipendekeza. Ni wana washikaji.
Hapa FAYVANNY akaja akaandika kwamba my baby Tanasha Donna Oketch, I love you. Huyu mwingine anasema kwamba du, hinguo sikuwaza kabisa. Huyu ni Munalove.
Na love kweli.
Naona hapa FAYVANNY akaja akasema kwamba hatari baby sister, nasubiri ya kwako tu. Ni mwingine anasema kwamba mbona magoti huna mama?
Yameenda wapi?
Magoti mbona huna? Huyu hapa FAYVANNY akaja akasema kwamba sio sina magoti, magoti yangu ni softi mama, hayana makunyanzi mpenzi, wala michirizi wala madoadoa, so pole mpenzi. Hili jibu nimelipenda hili.
Kwamba
Anasema sio sina magoti, magoti yangu ni softi mama, hayana makunyanzi mpenzi, wala michirizi wala madoa, na pole, so pole sana mpenzi.
Penzi. Unajua nini? Picha hizo ni mbili. Picha ya kwanza Anaonekana yuko soft, hana magoti. Picha ya pili anaonekana magoti. Sasa kwa nini ya pili inaonekana fresh, hii hapa ya kwanza goti halipo? Hapo ndo unakuja alijisahau.
Magoti hayana
Picha nyingine alijisahau.
Sasa kwamba nimepigwa block kule vile nimekutagi tu. Kwa sasa kwamba FAYVANNY basi sawa. Feima anasema kwamba kunywa berea hapo na kuja kulipia dia. Kuna sasa kwamba yani nimecheka mguu hauna maungio ka jamani, eti mguu hauna maungio, mguu umenyoka.
Hauna maungio kama paja. Umenyoka moja kwa moja, yani hauna maungio.
Kwa sasa kwamba filter hizo, kwa sasa kwamba natumaini kaelewa. Kwa sasa kwamba FAYVANNY hii picha ya kwanza photographer editor hakuwa makini kabisa. Manake ya pili goti lipo.
Goti lipo, maungio yapo.
Maungio yapo.
Lakini ya kwanza hamna kitu.
Wanasema kwamba mama sielewi goti na mguu tofauti ni ipi? Kwa sababu kwamba mimi wewe mebaki na cheka tu. Afu sijui hawakaguagi picha vizuri ili mradi yeye ameposti tu.
Bila kuangalia kwamba je, imekaa sawa.
Maanake sasa tunamwona huyu hapa anasema kwamba kwa kweli picha hiyo ya kwanza nanili haja editor huyo haja kuedit vizuri.
Okay.
Kwa sababu kwamba editing imefanya mguu umekaa kama wabata. Mguu wa moja kwa moja.
Mguu umenyoka kama paja.
Mguu umenyoka kama paja. Kuna sasa kwamba dada ni mzuri mzuri sana huyu. Rayvanny alipata chombo kati ya WCB wote.
Hakuna kumfikia.
Ni kweli.
Maneno ya huyo aliandika.
Kwa sasa kwamba mguu wa kulia umeedit mpaka umekuwa kama muhogo wa mkurunga ka. Anasema kwamba hata magoti hayaonekani jamani. Mjiedit kabla ya kuposti, pitia picha kwanza. Mkijiedit kabla ya kuposti, naombeni mpitie picha.
Mpitie picha kwanza, muangalie je, imekaa sawa kweli.
Yeah. Kwa sasa kwamba da hizi fashion waweza fananishwa na kichai se. Kuna sasa kwamba kill them shame. Kwa sasa kwamba FAYVANNY. Kwa sasa kwamba hizi fashion unaweza kwenda ukweni Mbeya hivyo kweli?
Na fashion hizo au ukienda ukweni, ukienda ukweni lazima ubadilike kidogo, na ukienda hivyo basi kijana kwanza anaitwa ndani.
Unaweza ukaenda Mbeya kwa kina Rayvanny kweli?
Raymond njoo. Raymond.
Raymond njoo.
Raymond. Wewe Raymond njoo. Anaingia, vipi mama?
Imekuwaje unatuletea upuzi kama huu nyumbani?
Huyu mwanamke gani? Huyu nani? Mmekuja kutoa video? Sema mke wangu tu anataka akabadilisha hizo nguo. Maana ni aibu kwa kweli. Kwa wazazi wetu ambao tunaishi sisi huku watu wa Uswahilini sisi vijijini, kumpeka mkwe wa hivyo ni mgogoro. Maana yake utarudi naye na utaibika, utatukana,
Na hamna kichaa ambaye atampeleka mwanamke wake yuko hivi.
Yuko hivyo mwanaume gani? Sema tu ndio hivyo vijana siku hizi ndugu yangu amependa.
Vijana sasa wamepinda.
Unakuta kapenda sehemu alafu na anapeleka yule mdada.
Na anapelekeshwa.
Kuna nataka nitambulishe alafu anavaa anavyotaka yeye. Sasa sio hivi.
Kwa ni voili iweje?
Kwa wenyewe hawajui mambo ya fashion. Yaani washapita na wakati. Mbona mimi wazazi wangu wananiruhusu? Mimi kwetu aniruhusu kuvaa hivyo, mke wangu wewe mwacha. Lakini lazima mimi nakupiga mabanzi na kuacha.
Bwana, ndio hivyo. Comment zingine hapa za watu ni nyingi sana. Anasema kwamba da, watu wa da bwana, baada ya kumuibia mjomba 70,000 nimeamua kumuuzia shangazi yangu VPN kwa 55,000. Hivi kweli jamani? Kweli? Hivi ina maana gani huyu?
Kama kuna mtu kapigwa kule hela. VPN inauzwa.
VPN inauzwa 55,000.
55,000.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.